Yaani ile Dida, kwani kuna tatizo gani kama mkiigiza, kama watu wanaigiza mtu na mchumba wake?
Mabwana nao watu kitu bwana wewe. Kuna kuigiza.
Mtu na mchumba wake wanaigiza.
Kuna kuigiza.
Ndio mnaigiza.
Hayo hapana, mimi sijajua.
Mnaigiza. Asubuhi mimi natoka kwangu na kuja kwako. Unaniandalia chai na kitaulo pale nimekaa, lakini
Kuna kitaulo changu safi.
Tunapiga picha.
mnapiga picha, mchana mnaenda kula lunch sehemu, usiku dina, mnakuchana nywele na kufunga
Na kuchana nywele.
Tayari nishautangazia umma yule bwana wangu.
nywele. Ndio, ndio.
Ndio.
Alafu kuna bwana wangu anasubiri tena.
Wakati huo Dida, wakati huo mimi sina kutangaza wewe mtu wangu na dunia watu wananifahamu mimi.
Ndio. We sijafanya mambo hayo wewe.
Umeelewa?
Kwa
Wewe huku unaendelea kupromote biashara yako, tunaenda kwenye biashara yako.
mfano ngoja niulize swali. Yaani the way ambavyo watu wanamchukulia Zari, the boss lady.
Zari,
Afanye ile skandanganga na yule mwanaume.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku aje tuambie kwamba yule sio bwana yake, walikuwa wanafanya promotion.
Wewe ile penzi yenyewe ulioni?
Wewe penzi yenyewe ulioni? Wewe Zari, wewe unamuona wewe Zari, wewe unamjua Zari akiwa kwenye mahaba.
Mimi
Yaani picha zinakuja za mchongo.
Picha kwanza zinakuja za uchokozi.
sijui labda kalipo shilingi ngapi, sijui.
Hela nyingi, hela nyingi.
Hela nyingi.
Sawa, lakini mimi kama mimi siwezi.
Wewe Zari ajilipui vile wewe.
Yaani ni bora.
Dida, yani Dida sasa hivi unaweza ukawa na tukakupa Dr.
Yaani kwanza huyo boyfriend wako mwenyewe ambaye anakubali pia Juma na wewe, baby wewe kaa tu.
Mipao, Dr. Mipao anaweza akaja.
Mimi kwa mfano ya Uchebe na ule Agnes na bwana yake anatangaza hela
Ndio. Hapa mama.
Sasa
Kwa kweli
Kidole mama, kidole.
makuta Tena inawezekana wakati mnajirekodi nyie mmekaa kwenye Alphard mbele,
hapana. Na bwana yupo.
Bwana yupo.
bwana yuko nyuma kitu chake
Au pengine yeye bwana wako ashika simu, yeye ndo
Hasa ndo nini?
ndo anarekodi yeye.
anarekodi nyie.
Bwana naye uwe basi ni Mario.
Sio malio kazi.
Kwani mna kisi sika?
Kazi ipi mnaoifanya mnashikana?
Si mnapushiana
Kwani Juma?
Kwa mfano
biashara.
Kwani tatizo lilikuwa Dida kuongozana na
ngoja nikuulize swali. Zari kashashikwa kiuno na ule kaka.
Kashikwa, kamchumu.
sasa kiuno kushikwa
Why unikamata kiuno changu eti na eti na wewe?
hivi? Kushikwa kiuno ni kitu cha ajabu.
Kawaida.
Wewe unakiona kitu cha kawaida unajua Idris Kita.
Zari mwigizaji sasa hivi anafanya huko
Wewe mwana mnyamaza, mke wako leo hajachukuliwa aambiwe kwamba namshika kiuno tu namfanyia nani hii tunakubali.
Dida klabu
lakini Dida kumbuka
Tulia, namuuliza Idris Kita na kuuliza swali, mke wako anakuja kuchukuliwa na Fred Vunjabei.
kama kuna hela ndugu yangu partner
Anakuja kushikwa kiuno, na nyama tulia.
umemtaja huyo
Si anataka promo, anataka utakubali na kuuliza Babu Idi, utakubali?
Aje na mikataba.
Mikataba ipi sasa unaotaka wewe?
Mikataba si tunaandikishana.
Wewe unafanya mchezo nini nyinyi
Juma ameenda
wavunja
kumkisi mtu
kwa nani?
bei.
Kwa Fred nani?
mwa?
Vunja Bei.
Vunja bei. Kipanda uso.
Sio huyo tu basi, tuacheni huyo, tuacheni tufanye amechukua na mtu mwingine, ameshikwa kiuno,
Na sasa
Hapo hapo kwa
haya
anamkisi.
Vunja Bei. Kwa Vunja Bei.
Eti wewe uko wewe ninapokujua
tuache kwa Vunja Bei.
Tubaki kwa Vunja Bei.
wewe.
Tuache kwa Vunja Bei.
Tubaki hapo kwa Vunja Bei.
Bwana nyie.
Mtampigia Vunja Bei, mnataka mkataba tusaini wapi? Ofisini kwako Sinza.
Lakini tukumbuke Zari sasa hivi ameingia, anafanya nini hiyo?
Dida kushikwa kiuno ni kitu cha kawaida.
Yupo anaigiza
Ni sanaa, si uigizaji. Anafanya
Kwa hiyo ngoja,
Zari
reality.
zile nguo zilizokuwa zimepigwa ziko huku, yani mabega yako wazi na yule mwanaume sijui yuko mabega wazi, sanaa hiyo.
reality.
Sasa sanaa, kwani kafanya nini pale cha ajabu?
Sanaa, watu wapo pembeni, watu wengi wapo, sio hao wawili tu.
Si watu wapo wengi.
Kwa hiyo wale wengine ambao wapo wana wakwe zao huko, wana mawifi zao huko, eti tuna act. Utaenda kumwambia nini mpaka mwanamke wa Kiswahili akuelewe kwamba nilikuwa na act?
Mimi nilimuuliza yule dada nikamwambia hata kama ni Zari kapokea labda ndio sawa, amepata pesa ndio kazi na anatumia jina lake vizuri sana. Je, watoto wake wanamwangaliaje? Ana watoto wakubwa unajua. Wanafahamu hilo? Akasema wanafahamu na wenzetu wanaishi kizungu zaidi.
Watu
Kwa sababu hakuna baya ambayo Zari anafanya.
Sasa hiyo ni kizungu. Hiyo ni kizungu. Sisi wa Makangarawe huko unatuambiaje?
For that, mimi sijaona baya alilofanya.
Mimi sijaona baya kwa Zari.
Nimekuuliza swali, narudi tena mwenye kibakubaku na kuuliza wewe, unamkuta mke wako ana act, kuna hela inatolewa labda milioni 10. Akisiwe, ashikwe kiuno, unakubali?
Na Fred Vunja Bei.
Tulia.
Kukisiwa hapana.
Tuko kazini baba.
Tupo kazini, sio anaigiza.
Utaki nini sasa? Utaki nini na tuko kazini?
Sio anaigiza na wewe. Wewe hutaki hela.
Kazini umkisi chukua
Wewe hutaki hela.
Nakuuliza utaki hela?
Wewe hutaki hela.
kuna mipaka.
Mipaka ya nini?
Kuna mipaka ipi sasa?
Ama mipaka la minyao.
Na kati anatakiwa awe boy, awe
Kukisiwa.
Sasa kumbe sikatoa kibunda.
girlfriend wake. Sasa siku ile imetoka baba, si unaona umekaa kikofia kimekukaa panga la shaba, unataka kusubiri hela za mwanamke wako.
Kisia. Kukisi.
Ndio.
Nashikwa kiuno kama kawaida tu.
Shikeni adabu zenu.
Tushike zipi sasa?
Hakuna za kushika adabu.
Yaani akija chuchuchu.
Na mimi nilimuuliza.
Mwili mpaka umesisimka.
Mimi nilimuuliza.
Anakujaje?
Nikasema kwa sababu mpaka sasa hivi huwezi kumpangia mtu kuwa na mtu fulani.
Chuchuchu. Ajigijigija.
We.
Ajigijigija. Huwezi kumpangia Dida eti kuwa na mtu fulani. Yeye ndio maamuzi yake anachotaka kwamba mimi sasa hivi nataka nipumzike, moyo wangu umemchagua huyu, huyu ndio wakufa na kuzikana. Kwa hiyo kwa muonekano nilivyoona, kwa yule kijana hapana.
Yaani kwa Zari alivyokopa na hela jamani, anaweza kule akachukua tu hela from nowhere.
No, kimsingi Juma
Kwanza uvaaji wake yenyewe si jamani.
na Dida.
Wewe hapo katika kusema kwamba uvaaji Juma, sijui ukaaji
Uvaaji wa yule kijana.
Yaani yao mengine yote hayo sio yako haya.
wa ule kijana. Jamani Juma, kuna watu wanatoka na wanaume zao. Juma, huwezi kuamini kama ule Mwanamke anakuwa kwenye mapenzi hakunaga kuvaa vizuri, atamfundishaga mbele ya safari.
Anatoka na Juma.
Lakini kiukweli hapo kwenye kuact ndio mimi sikubaliani nako.
Sasa ndio mapenzi.
Dida juzi nilikuwa ndo
Ya, unajua mzaa hivi hivi watu wanadumbukia.
Aya.
Watu wanadumbukia.
Juma, sisi hatuna uhakika bado kama yule ni mpenzi wake.
Asoga yake kaongea, nimeongea naye.
Ni shoga yake ndo kaongea. Kwa hiyo uhakika kwamba anafanya biashara Na kuhusiana hapo hapo kwenye nini, kwenye mambo ya kutokuchaguliana, kila mtu anachokipendacho.
Nani najilaumu kwa nini sikupitisha kile kidude? Kweli.
Dida, nilikaa juzi na shoga yako mmoja anasema usimuone hivi huyu bwana, mimi nilikuwa naenda namuokota baa. Na unamjua.
Akilewa.
Namuokota baa. Lakini ndo wa nani? Wa kwangu mimi. Yule wa baa akiamka asubuhi ananipa yani
Furaha na faraja.
Na enjoy kumuona anavyoniongelesha, lakini anaenda kumzoa baa ikifika saa 11 jioni. Umeelewa vizuri, ni mapenzi.